Niendelee kutoa rai kwa wananchi, tukifahamu kwamba huduma ya damu ni huduma ya tiba kama ilivyo tiba nyingine na ni huduma ambayo tunategemea sote. Kwa kanda ya Mashariki tunapaswa kwa mwaka tukusanye chupa 16,000, lakini kutokana na hamasa na pia wananchi kutokulibeba kwa uzito hili swala, bado hatujafikia kuweza kufikia utoshelevu wa kupata damu ya kutosha. Kwa hiyo bado natoa hamasa. Katika kampeni hii tumeanza tarehe 1 mpaka tarehe 14 ambayo ni kesho kuelekea kilele. Bado kwa damu salama kanda ya Mashariki tunapaswa tuwe tumekusanya chupa 1500 kwa siku hizo 14. Mpaka sasa tuna 60%. Kwa hiyo bado tuna kipande cha kufikia. Nikiwa na imani kwa mwanzo ambao tumeuanza leo hii tumeona kuna hamasa, tumepata wachangiaji na tunaamini bado mpaka jioni jambo linaweza kuendelea kutendeka kubwa, na tunaamini kwa siku ya kesho bado kwa sehemu ambayo tutazifikia. Nawaomba wadau tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu, tuchangie mazao ya damu, tuchangie mara kwa mara kwa lengo la kuendelea kuokoa uhai.
Ikiwa ni siku moja tu kabla ya siku ya maadhimisho ya uchangiaji damu duniani, yenye kauli mbiu mwaka huu ya changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Benki yetu ya Exim kupitia kitengo chetu cha wajibu kwa jamii kiitwacho Exim Cares, tuko hapa leo kuchangia au kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha uchangiaji hiari wa damu kwenye Benki ya Taifa, ambalo ni swala muhimu sana kwa sisi wote wananchi. Vile vile ningependa kutumia nafasi hii kuwasihi watu wote ambao wako hapa maeneo ya karibu au maeneo ya karibu ya vituo vya uchangishaji damu hii kujitoa na kuja kujitolea damu, kwa sababu huwezi jua ni lini jirani yako, ndugu yako, rafiki yako atakuwa na uhitaji huu wa damu. Kwa hiyo unavyojitolea hivi unaokoa maisha au unawapa nafasi wale wenye uhitaji kupigania maisha yao.
Tuko hapa kwa ajili ya zoezi la uchangiaji damu kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Kitanzania, lakini pia tunamsapoti mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kutusapoti wanawake katika mambo mbalimbali. Lakini pia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pia tunamshukuru na tunaomba sapoti yako zaidi ili tuendelee kushirikiana katika kuchangia damu kwa ajili ya wanawake na hata watu wenye mahitaji ya damu mbalimbali. Naomba kuwahamasisha wanawake wenzangu tusiogope kutoa damu, kwa sababu sisi wanawake kuna dhana ya kwamba labda haturuhusiwi kutoa damu, lakini sivyo, hizi ni dhana potofu. Tunapaswa kuchangia damu, na kwa wanawake tunaweza tukachangia kwa miezi minne minne. Hii inatosha zaidi kuweza kuwezesha jamii yetu ambao wanapata matatizo kwenda kuweza kusaidika.
Lengo la kutoa damu kwamba tunaamini sisi vijana hasa huwa tunatumika sana katika suala zima la kuelimisha jamii. Umeona, hasa sisi tunaotokana na viongozi, kwa sababu vijana wamekuwa na imani mbovu sana. Wapo watu ambao wanaamini kwamba kuchangia damu ni imani ambayo watu huwa haiwasaidii, lakini kwa hakika hili swala ni muhimu sana na hili zoezi ni zuri. Ukichangia damu huwa unaokoa maisha, ukichangia damu huwa unasave vitu vingi sana. Leo kuna watoto wanaumwa sickle cell, kuna watu wanapata ajali, kuna wamama wajawazito wanaishiwa damu. Pasi sisi kuchangia damu, unadhani nani atakuwa na jukumu la kuwasaidia hawa watu? Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kujitokeza kushiriki kwenye mazoezi kama haya, na mimi nilikuwa naomba hili swala kama inawezekana lisiishie tu hapa mkoa wa Dar es Salaam, ikibidi liende hata kwenye mikoa mingine. Wapo watu wanahitaji hii huduma, huduma hii haihitaji Dar es Salaam tu, zipo sehemu nyingi sana zinahitajika huduma hii ya kuchangia damu.